Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. Ila kama ni mlako kabisa ongele Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiende kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bwana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Sasa ndivyo ambavyo mambo yanazidi kwenda katika klabu bingwa barani Afrika, na siku ya leo kutachezwa klabu bingwa barani Afrika nchini Angola, ambapo itakuwa ni Yanga Sports Club, Simba dhidi ya Agosto kule nchini ya Angola. Sasa tumeshakwisha kutamatisha mchezo mkubwa kabisa ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo ulikuwa ni Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Gumzo zaidi ni swala zima la magoli ambayo ilitoka sale sale jana, of course ilikuwa ni 1-1. Saa 10 kamili mpira ulishakwisha kuanza na kipenga kilipulizwa na refa Lee. Mambo ni makubwa kweli kweli, na kila mtu anapenda the way kuikingia mgongo Kukingia mgongo, hatua ambayo imefikia mpaka hapa na pale. Yanga imezidi sana kujizoea umaarufu mkubwa sana katika hatua ya kuonesha umaridadi kwelikweli. Kumbuka Yanga ndivyo ambavyo klabu bingwa barani Afrika inadunda kwa mara nyingi, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1998 hapo zamani kabisa, lakini pia mwaka huu 2022 na yenyewe wanakwisha kwenda kuandika historia nyingine. Yanga ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kwelikweli, siwezi kuongopa na niongee tu kweli kutoka moyoni. Yanga ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kwelikweli, kujaribu kutazama kwa by the way, hata sajili zake zimefanyika kwa uzito kwelikweli. Mtu kama Aziz Ki ni moja kati ya kijana ambaye anafanya vizuri kwelikweli, lakini pia mtu kama Kisinda, Bigirimana, wote ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kwelikweli katika Yanga. Kumbuka Yanga inaongozwa na rais hapa namzungumzia Engineer Hersi. Sasa gumzo zaidi, shirikisho la mpira Afrika hapa wanaliita CAF, kwa Tanzania wanaliita TFF. Sasa kwa Afrika wanaliita CAF, na CAF kumbuka inaongozwa na Rais Patrice Motsepe. Amesikiliza hoja za watu na kujaribu kuangalia mchezo wa jana ulikuwaje, kwa sababu mchezo wa jana ulikuwa umezua gumzo sana. Hii ni mara baada ya referee kupande kulikataa goli la Fiston Kalala Mayele. Swala hili likawa limezua maswali mengi sana kutaka kujua issue imekaaje na uonevu umekaaje, kwa sababu ukijaribu kuangalia mchezo wa jana ulikuwa umeenjoy by the way, kwa sababu hatua ya kwanza hakuweza kufunga, lakini pia hatua ya pili, kwa maana nazungumzia dakika 45 za pili hakuweza kufanikiwa, waliweza kufanikiwa kupiga goli moja, lakini kuna goli lingine ambalo lilikataliwa na referee. Sasa shirikisho la mpira hapa Afrika wamelikalia chini na kuzungumza vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vimezua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu referee ilionekana wazi kwamba alikataa goli lile wazi wazi. So swali hili kale limezua gumzo na watu wangetaka kujua labda ana mtazamo gani katika swala la hapa na pale. So of course rais wa CAF anamzungumzia Patrice Motsepe ametoa adhabu kubwa sana kwa referee huyo, ambapo amelipishwa bilioni 3. Sio mchezo kwa kweli kulipishwa bilioni 3. Hii ni mara baada watu wako serious kwa kweli katika swala zima kuchezaji mpira. Kumbuka ni klabu bingwa barani Afrika, kwa maana kila nchi imetoa mdedri wake, kwa maana timu ambayo ni hatari kubwa katika swala zima la uchezaji wa mpira. Kwa Tanzania imetolewa Simba na Yanga. Watani hao jadi wanaenda kuiwakilisha moja kwa moja Tanzania kiujumla, na leo Angola, amini sema ameenda kuwakilisha Angola, lakini pia kwa hapa Tanzania Al Hilal washakuacha kucheza mpira wao, ndio ndivyo ambavyo katoka sare ya sare, lakini ikasemekana wazi kwamba ingekuwa goli 2-1. Swala hili likawa limezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii na Mdaka Mishale Screen Protector amejitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anawafurahisha wadau, lakini pia kwa maana Adaki Mishale kipasavyo anamuita Screen Protector. Hapa namzungumzia Diarra. Sasa furaha imekuwa kubwa sana kwa Wananga. Sometimes ni huzuni imekuja kwa sababu ni mara baada ya kutoka sare sare upande wa nyumbani, na wengi wanajiuliza je, kuko kwao kuna ni? Na kila mtu ndio swali ambalo linakuja hilo, huko kwao kwa wana wa Al Hilal kuna ni? Ndivyo ambavyo anatumikia refari amelipishwa bilioni 3 kwa kukataa goli la Fiston Kalala Mayele. Una mtazamo gani wewe kama shabiki yangu na Rich Sport? Nicheka kutoka upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector, naitwa Richard Sanga, defender ndani ya Rich Sport. Kisha kama umesubscribe kwa mingi, umeshare, like na comment, utakuwa mjanja kila siku. Mimi ndivyo ambavyo ninavyoenda. Mshtue babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi. Ukiwezekana mshtue hata mchepuko ambaye nao alikuwa Richard Sanga aka Screen Protector, alikuwa onea kwa ajili ya kujuza habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Kisha kwamba umeniachia comment yako chini, uniambie kuhusu lazima unatazama gani katika swala zima la refari kupewa bilioni 3. Je, ni sahihi kwake au sio sahihi? Niachie katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Ndivyo ambavyo naenda. Tukutane tena muda mwingine na video nyingine kama sasa hivi.